Matatizo ni mengi kwa sababu mwanaume hataki kutumia akili. Sasa hivi wanaogopa wanawake ambao wameumbwa kwa ajili ya kuwasaidia. Mungu alivyoona kwamba mwanaume anahitaji msaidizi wa kufanana naye, akamfanyia msaidizi. Sasa unaogopaje msaidizi yani? Unaogopaje? Unaogopaje kivuli chako? Hmm? Yaani wewe mwenyewe unajiogopa kwa sababu Mungu alisema kwamba ukisha umechagua mke wa kumuoa, huyo ni mwili mmoja. Unaogopaje mwili wako unaogopa vipi? Sasa hivi wanaume wengi wanarusha lawama nyingi kwa wanawake, lakini hayo ni matokeo ya kutokujitambua na kutokusimama pale kwenye ile nafasi. Ukishatoka kwenye eneo lako ambalo umewekwa kwa ajili ya kuongoza kwa mifano, kuongoza kwa upendo, kuonyesha njia, matokeo yake ndio hiyo. Msisitizo wangu kwenye video hii ni kwamba kwa mtu ambaye anatambua Yesu Kristo alikuja kufanya nini, haishi chini ya laana. Hakuna kitu kama sijui utakuwa na mwanamke atakuwa na tamaa yake itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atamtawala. Hiyo ni endapo tu bado hauja swala la Yesu Kristo alichokuja kukifanya bado hujakielewa, unaona ni hadithi tu kama hadithi zingine, basi kwa hapo lazima uta struggle, lazima tu ndio hayo mambo ya kupigana, hayo mambo ya divorce, talaka kama kawaida zitaendelea. Why? Kwa sababu hamko chini ya ufalme wa Mungu, hauko chini ya ufalme wa Mungu, na hakuna kitu kinaweza kusaidia kuokoa, kumsaidia mwanadamu. Hakuna kitu kingine kinachoweza zaidi ya yule ambaye ametuumba sisi. Aliyetuumba ndio anayetujua vizuri na ametuwekea programu ya kuweza kuishi vizuri. Kwa hiyo programu tulionayo ni ya kuishi chini ya ufalme wa Mungu ambao Kristo alikuja akatuonyesha jinsi ya kuishi kwa kumjua Mungu, kuwa kwenye maombi sana, sana. Kila wakati Yesu alikuwa anaenda kuomba mlimani peke yake wala alikuwa aendi kukanyaga mafuta au sijui kufanyaje, sijui kutafuta miujiza. Hapana, mara zote alienda peke yake, akawaacha wanafunzi wake, anaenda kusali. Maanake lazima mwanadamu uweze kuwa na ushirika na Mungu kila wakati, yaani mara zote, kila wakati uwe na ushirika na Mungu. So fikiria hivi kwamba wote wanawake kwa wanaume tungekuwa tuna ushirika na Mungu, tusingekuwa tunaongelea haya mambo ya talaka, tusingekuwa tunaongelea mambo ya divorce, tusingekuwa tunaongelea mambo ya ukatili, tusingekuwa tunaongelea haya ma power, wanaume wanang'ang'ana, sisi ndio kichwa. Ah, unafanya nini? Hakuna mtu amesema wewe sio kichwa, but what are you doing? Huwezi kuwa kichwa kwa maneno. You show your actions zinatakiwa zionyeshe kwamba wewe ni kichwa. Uko nyumbani unaangalia malezi ya watoto, unajua watoto wako wana tabia gani, unawafundisha nini, wanaona nini kutoka kwako kama baba. Je, mke wako una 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 baada ya maisha yako wewe, maana wanaume wengi wameshikilia uchumi, so umewaza kwamba huyo mwanamke na watoto ambao umeshazaa baada yako wewe wataishi vipi? Unakuwaje kichwa? Hmm? Yesu Kristo alituhakikishia kwamba yeye anaondoka, lakini atarudi. Anaondoka kama mwili, ila atarudi kama roho. Eh, anaondoka kama mwili, anarudi kama roho na atakuwa ndani yetu. Ndio maana kanisa linaitwa mwili wa Kristo, maana Kristo baada ya Yesu kutoa uhai wake msalabani, damu ikamwagika, akatusafisha tukatakaswa dhambi zetu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tuko tayari Roho Mtakatifu kuweza kurudi tena na kuweza kuingia kwenye maisha yetu. Ndio maana tunaitwa, kanisa linaitwa mwili wa nini? Mwili wa Kristo. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa na plani ya kujua kwamba anatuachaje atakavyoondoka. Amekuja kufanya kazi ya kutukomboa, amemaliza kutukomboa, what next? Manake atarudi kwa fomu ya Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe unajiita mume, kichwa, uchumi wa familia unaujua wewe, hakuna plani yoyote ya huyo mwili wako, mwili wako ambaye ni mke wako. Nyie si mwili mmoja? Je, mke wako unamwazia nini? Yeye ataishi vipi? Ataendelea vipi na maisha? Kwa sababu yeye akitangulia itakuwa ni heri kwako, kwa sababu wewe ndio you are comfortable. Kwa mifumo yetu, hata sheria ya mirathi haisemi mwanamke akifa mirathi itafunguliwa. Akifa mwanaume ndio mirathi inafunguliwa, manake maisha yameishia pale. Mwanaume anapofariki maisha yameisha, yaani mwanamke haexist, hakuna anayetaka kujua kwamba okay, sasa yeye maisha yake yanaendeleaje naye. No, no, no one, hamna anayefikiria. So hiyo sio dhana ya mwili mmoja ambayo inaongelewa hapo mwanzo, kwa sababu Yesu alipokuja akaulizwa ni sawa mwanamume kumpa talaka, yaani habari za talaka ni sahihi? Akasema hapo mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo anaturudisha pale mwanzo ambako Mungu alisema mwanaume ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake na hao watakuwa mwili mmoja. So mwili mmoja huo ni hao mwili mmoja. Ya maswali magumu hayo ya kujiuliza. Huo mwili mmoja ni mwili mmoja upi sasa? Kama mwanamke ana mazingira ambayo yani hayana sio rafiki,